Baadhi ya taasisi na makampuni yamepongezwa kwa kupewa tuzo na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa kutumia nafasi yao kama waajiri kuchukua vijana wengi zaidi kufanya mafunzo ya vitendo na uzoefu kazini. Mlimani TV ilizungumza na CRDB Bank, MeLT na MultChoice ambao ni baadhi ya washindi. Walieleza kuwa lengo ni kustawisha kundi la vijana ambao wanajenga taifa kiuchumi.
Leo hii tumepata tuzo hii kama moja ya recognitions ya kazi ambayo tunaifanya katika kusaidia vijana. Lakini sisi tumekuwa tukisema kwamba lazima vijana wawezeshwe na inabidi wadau wafanye kazi pamoja, washirikiane ili kusaidia vijana. Kwa upande wa ajira ya vitendo, benki yetu imekuwa ikifanya vizuri sana. Lakini kupata tuzo hii sisi kwetu inatupa hamasa, kwa sababu inaonekana kwamba kazi yetu inatambulika na inatupa chachu ya kufanya zaidi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tutaongeza idadi ya vijana mwakani ili tuweze kuwasaidia wengi kwa kupata elimu ya vitendo. Lakini hata hivyo wengine ambao wanapata elimu ya vitendo tunawaajiri vile vile. Wanaajiriwa kwingine na wanajiajiri, kila sisi tunawaajiri. Kwa hiyo niwapongeze sana waandaaji kwa kuona umuhimu wa kufanya tuzo hizi. Ni nzuri, ni mara yao ya pili, lakini waendeleze ili kuwapa hamasa wale wengine ambao hawajashiriki, ili makampuni mengi, taasisi sekta mbalimbali ziweze kuwachukua vijana katika vitendo. Kwanza wanawasaidia.
Huwa tunashiriki sana katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata ujuzi, na sio ujuzi wa kufundishwa madarasani, bali ni ujuzi wa kujifunza na kuweza kuonesha kile ambacho wamepata kwenye mafunzo yao. Kwa leo tumekuwa ni moja wale washindi ambao tumekuwa tunasaidia vijana na tunaenda pamoja na sera ya taifa kuhakikisha kwamba vijana sio kwamba wanakaa kusubiria kuajiriwa, bali wanaweza wakatumia njia mbalimbali ya kwenda kujifunza na kuweza kutumia ujuzi wao. Kwetu sisi pale tuna mafundi mbalimbali ambao kama mnavyojua kwamba wateja wetu wakija kununua ving'amuzi, kuna mafundi ambao wanaenda kufunga vile ving'amuzi, na wengi wamepata mafunzo kupitia katika vyuo mbalimbali vya ufundi hapa Tanzania. Na pia tumekuwa na wanafunzi katika sehemu mbalimbali wamekuwa wanakuja pale kazini kwetu. Tunahakikisha kwamba kila mmoja anapokuja kujifunza anakuwa kabisa anapewa ni vitu gani ambao anatakiwa kujifunza kwa vitendo.
Kwanza kabisa napenda kushukuru sana organizers, naweza kusema NACTVET kwa kuweza kututambua na kutuona sisi ni kama washindi katika tunzo hizi, na tumepata ushindi ambao ni overall. So naweza kusema tunawashukuru sana na tumefurahi, naweza kusema tumefurahi sana na tumefurahishwa sana na kitendo cha wao kututambua sisi Mohammed Enterprises kama washindi wa shughuli ya leo.
Sawa, sasa kwa nini mmekuwa na kawaida hiyo ya kuchukua vijana wengi labda kwenye mafunzo kama hivyo, mafunzo na
Oh, okay. Kwanza kabisa tumekuwa tukichukua vijana wengi kwenye mafunzo kwa sababu kama unavyofahamu Mohammed Enterprises ni kampuni kubwa. So kama ni kampuni kubwa hivyo vile vile tunatoa fursa kwa upana zaidi kwa wanafunzi kuweza kuja ndani ya kampuni wetu kujifunza kwa vitendo. Vile vile tunaamini ya kuwa vyuo vyetu vya ndani vinawajenga vijana wote katika misingi ambayo wakija katika kampuni yetu tukiwawezesha kidogo basi wanaweza kufanya vizuri zaidi. Hivyo tunatoa fursa kwa vijana kwa wingi kwa sababu tukiamini ya kuwa vijana wanaweza.
John Maganga, Mlimani TV.